Gilly Bonny Online TV.
Nawahi mapema kuja kuangalia wananchi nini wanafanya, na hapa tunakuja kustareheka na kupata shangwe kabisa. Yaani kwa wao Simba, ukimuona Simba anasogea katika gepu la kufosi alama za kupunguza alama, maana yake ukiona hivyo Yanga hajacheza, lakini Yanga akiwa amecheza hamna mbambamba. Tunaendelea kutengeneza gap kubwa sana.
Uchebe, BALEKE jana amefunga. Musonda watu wanasema hamuelewi.
Huyo baskeli ya miti hizo blaza, unajua siku zote hata unavyowaona mastweka wengi huwaga duniani huwa kuna wale ambao tu walicheza cheza kati hapa, alikuja Swifili. Unajua Mayele mmoja ni sawa sawa na wachezaji mastweka hata wa Simba hata watano sita, una bato naye. Kwa sababu sasa hivi kuna Fili, kuna si huyo BALEKE, wanasema wao siku na nani huyu ambao Saido, hao wote wana bato na Mayele. Sisi tuna mmoja tu, Mayele, Fiston Kalala Mayele. Haaland mtupu ukimwangalia boli lake analopiga. Yaani mchezaji ambaye kwanza Afrika na dunia nzima inamfahamu toka Afrika Young Africans, kwa sababu kaja kuitumikia klabu kubwa duniani. Klabu kama Yanga inajulikana kabisa Afrika nzima, hakuna mtu ambaye asiyefahamu Young Africans. Mpaka wazungu, sisi ndio tunaongoza kuwa na mashabiki wazungu wengi. Kwa sababu hiyo ukiona mpaka mzungu na akili zake timamu anaipenda Yanga, basi ujue hiyo ni klabu kubwa. Na vile vile huwezi kukompea BALEKE na Kennedy Musonda, ni mbingu na ardhi. Wale ni watu tofauti kabisa, kwa sababu mchezaji mzuri anajulikana kwa tachi yake moja ya mpira anapokuja uwanjani tu. Kennedy Musonda amefanya vitu vya mpira, akaingia ndani ya dakika chache. BALEKE kacheza ndani ya dakika 90, katengeneza goli moja. Maana yake kwanza kaleta ugumu katika timu. Mimi sijazoea Simba anashinda goli moja. Kaleta ugumu. Lakini Kennedy Musonda kaingia ndani ya dakika chache sana, dakika chache, lakini katengeneza alama tatu. Kaeka pressure kubwa kwa wapinzani golini. Mayele kafanya kazi yake na muhusu. Tumepata alama tatu muhimu. Na leo akianza dakika 90 wajiandae tu. Kama sio Mayele kupiga hat-trick basi Kennedy Musonda kupiga hat-trick. Mapema sana tuna goli 6 au 7.
Unamzungumziaje Mamadou Doumbia ambaye bonge moja la beki na leo watu wengi wanatamani kumuona akicheza katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting?
Huyo jamaa nasikia anakaba paka ya wachezaji wa timu pinzani. Anamaliza. Ukichukua mashabiki, anakaba mashabiki, jamaa anakaba vivuli, anakaba paka madua yenyewe mashabiki wengine wa timu pinzani. Mashabiki, unajua mashabiki wa Makolo wanapiga sana dua Yanga ifungwe. Lakini yeye anashakaba kitambo. Kwa hiyo akija hapo anamaliza. Na anakaba bila akiwa, yani anapokoza anasikia ana enjoy akicheza bila kipa. Sasa ukiona paka mchezaji anacheza bila kipa alafu ana enjoy kwa sababu tulimwambia, aliambiwa na Kibwana Shomari kuwa tumefungwa goli 10, alimtania tu kwa kumuongopea. Lakini jamaa aliumia, alilia kama amefiwa na mama yake mzazi. Sasa huyo mtu unafikiri mtu wa kawaida huyo? Balaa blaza. Moto na nusu. Tuna beki ya dunia. Yeah.
Mwambie neno moja Mwasabwile, mzee wa Barcelona ya Bongo.
Nimwambie tu hapa Yanga haina mbambamba. Afu Yanga sio timu ya kuja kufanya majaribio. Yanga tunaifundisha, tunacheza timu pinzani tunacheza vizuri. Tunamfundisha mpinzani wetu mpira, alafu vile vile tunamfunga. Maana yake tunamfundisha ili kesho akicheza na Makolo ajue jinsi ya kujikaza na kutoa hata sare au kufunga kabisa kufunga.
Bado mnaendelea na somo lenu la kuwafundisha magolikipa?
Tunaendelea. Tuna Diala mtaalamu wa mpira. Kwanza anajua mpira na ndio maana unakuta yani yule ndio kocha wa makipa wote Tanzania. Diala fundi mmoja. Tuna Profesa Nabi, mtu ana vyuo viwili, ni profesa kocha, pia siku hizi nasikia ni mzazi ambaye analea familia kabisa, anawalea watu wote, watoto wote, unajua wachezaji wote wa Young Africans yule ndo baba yao. Ya mtu na nusu.
Bwana Uchebe, asante bwana.
Nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.